Katika kipindi cha chini ya miezi 2 tangu wanajeshi wa Urusi walipoanza vita nchini Ukraine, raia milioni 5 wa Ukraine wameondoka nchini mwao na takriban milioni 7 wamekoseshwa makazi ndani ya nchi, kulingana na shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Wakimbizi wengi wa Ukraine wametafuta hifadhi katika nchi jirani za Ulaya ambako wanapewa ulinzi wa muda na huduma mbalimbali. Wa Ukraine sasa ni kundi kubwa la pili la wakimbizi ulimwenguni, wa pili baada ya wakimbizi zaidi ya milioni 6.8 wa Syria, na wameongeza jumla ya idadi ya wakimbizi duniani hadi karibu milioni 32. Vita hivyo pia vimewafanya watu milioni 7.1 wa Ukraine kuwa wakimbizi ndani ya nchi hiyo, idadi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani inayohusishwa na migogoro ulimwenguni. Kulingana na msemaji wa UNHCR, vita vya Ukraine vimechochea mojawapo ya matukio ya kuhama kwa watu na matatizo ya kibinadamu yanayokuwa kwa kasi zaidi kuwahi kutokea kote duniani. Kwingineko, wanafunzi zaidi ya 27 wameuawa kufuatia hujuma ya kigaidi katika shule moja ya wavulana katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, Jumanne. Taarifa zinasema magaidi waliokuwa wamesheheni mabomu wameshambulia shule ya Abdul Rahim Shahid iliyopo katika mtaa wa Dishte Bachi ambao wakazi wake wengi ni Waislamu wa madhehebu ya Shia. Imedokezwa kwamba gaidi wa kwanza alijilipua wakati wanafunzi walipokuwa wakiondoka shuleni baada ya kumalizika masomo ya asubuhi, na baada ya muda usiokuwa mrefu gaidi wa pili akajilipua wakati walimu walipokuwa wakijaribu kuwasaidia waliokuwa wamejeruhiwa katika mlipuko wa kwanza. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.